Taratibu. Naanza mimi. Okay, tulia. Tulia. Tulia na Chapu. Wewe chap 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 wewe vipi? Chapu hapo wewe. Chap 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 wewe baba. Chapu muda mzee. Wewe angalia jao, angalia jao, angalia jao. Kia wakala umezingua. Wakala umezingua, siku nyingine sitaji mambo kama haya. Tumeelewana sijui? Tumeelewana eh? Ile sio demu wako, pale unapiga chapu. Okay sawa. Wewe nipigie madam, angalia jao, angalia jao. Yeah. Yes madam. Kila kitu kiko sawa. Sisi tumemchafua, tumemchakaza. Okay, yani tumeandika historia. Hatujawahi kufeli katika kazi zetu. Okay, sawa, tunahitaji mzigo wetu. Kila kitu kiko sawa. Sawa, haina shida. Okay, sawa. Kazi nzuri. Okay, let's go, let's go, let's go.
Odi. Shemeji. We shemela we.
Ah,
He. Saa hizi kulala hiyo vipi?
karibu shemeji Tumpe.
Shakaribia. He. Hiyo miayo vipi? Mkeo hayupo akupikie ule ushibe?
Unajua kazi ninazofanya shemeji yangu ni ngumu. Alafu nakuta wakati unasema ngoja nipumzike basi, hata nipumzishe mwili ndio ushapitiwa. Lakini pia kingine mke wangu ametoka, ndio maana mimi nikawa nimejipumzisha hapa.
Nalijua hilo kama mkeo hayupo. Nilikuwa nakuuliza tu kama kukukebei. Ila najua kama ndani saizi mkeo hayupo. Yaani hii message inayotaka kukupa hapa, delivery report kama haikurudi sasa hivi, basi itakuja hata baadaye. Yaani huko leo ndo too much, huko na vidume hivi, yaani vidume viwili yuko na tena, bora tu wangeenda gesti. Wanamuingiza polini hivi, namuona kwa macho yangu, namwangalia hivi, wanampeleka polini.
Mke wangu mimi kaingizwa vichakani.
Mke wako tena na tumbo lile bila kujali wala kuwaza, na anagaragazwa chini, ila ana ujasiri. Wanaume wawili,
Shemeji yangu Tumpe. Kila siku nikikuona kwenye maisha yangu, hata ukikatiza mbele yangu, naona nimeona zaidi ya Israeli. Mara 10 ningemuona hata Israeli, ningekufa watu wengine kunistiri. Ningeishi maisha yaliyokuwa bora na maisha tulivu, lakini kuliko nikikuona wewe, mbona unazidi kuupasua moyo wangu? Kwa nini unifuatilia familia yangu? Hivi mimi nimekukosea nini?
Wala hujanikosea na mimi wala sipo kwa ajili ya kuupasua moyo wako, wala sipo kwa ajili ya kuisakama familia yako wala kuifatafata, wala moyo wako hujapasuka bado. Utapasuka tu pindi utakapomkuta na kumshuhudia kwa macho yako kama ninavyomshuhudia mimi kila siku ninavyokuletea taarifa. Mkeo saizi yupo huko na vidume, na hisi bado anausakanya ule mchuzi wa kibamia. Ila sikiliza, nilikwambia kama wewe unashindwa kumchunguza mkeo, mimi nitakuchunguzia na nitakuletea. Ndio hivi hivyo, sichoki, nitakuletea hili na lingine tena.
Mke wangu mimi hawezi kufanya mambo kama hayo. Lakini kwa nini unazidi kuifuatilia familia yangu?
Acha kunikolomea. Unaacha kumkolomea mkeo? Anaelazwa chini huko saizi unanikolomea mimi shemeji. He! Ngoja niondoke maana tunapoelekea utakuja unipige bure.
Shida nini? Kila kitu unachokifanya mimi nishakijua. Unaamua kunizalilisha. Unaenda kufanya mapenzi tena kichakani mke wangu.
Mume wangu wewe hujui tu. Mimi wakati narudi kufanya mazoezi nilikutana na vijana kama watatu. Wakanibaka kwa pamoja.
Wamekubaka wapi? Umetaka mwenyewe. Hiyo ndo tabia yako. Na siku zote kumbe ndo tabia yako hiyo, unanilamba kisogo, si ndio maana yake? Unasingizia wamekubaka, wamekubaka, ndio tabia yako ulioizoea mke wangu Zuena.
Boka mume wangu, hiki kitu ambacho mimi nimekuambia sio kwamba nakudanganya. Kitu ambacho kimenitokea mimi nimebakwa kweli.
Yaani mke wangu tabia zako nimeshazijua. Mke wangu wewe wakunisaliti mimi. Unaenda unafanya mapenzi nje na nyumbani, si ndio maana yake? Kumbe unaniaga unaenda mazoezini, kumbe unaenda kufanya upuzi wako huko nje. Na tabia zako zote nimeshazifahamu. Na kila unachokifanya mimi nimeshakijua. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kunidanganya mke wangu. Mke wangu unanisaliti. Ama kweli asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nimeambiwa sana kuhusu wewe lakini nilikuwa siamini. Leo nakiona kila kitu ambacho nimeambiwa. Najuta kwa nini haya maamuzi sikuyachukua mapema. Na ndio tabia yako, kwa sababu umeona nimeshajua ulichokifanya, ndio maana ukaja hapa kujifanya unajilizaliza umebakwa. Mke wangu wewe ni malaya.
Mimi malaya?
Ndio wewe malaya.
Boka, mimi leo nimekuwa malaya?
Tena ni kahaba usiyejitambua. Hufai kuishi na mimi hata mara moja.
Boka, mimi malaya?
Ndio malaya.
Malaya mwenyewe. Boka, imefikia hatua leo unanipiga.
Ndio nakupiga.
Boka, wewe kunipiga mimi leo?
Ndio nakupiga.
Boka, unanipiga mimi leo? Boka, unanipiga.
Niache Zuena.
Sikuachi.
Niache.
Sikuachi.
Niache. Niache. Niache nimekwambia. Mke wangu. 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 Mke wangu.
Jituliza kwake Kasuku yoyo, hataki maneno kimaneno, anachopata kinamtosha yoyo, daima milele. Ah, Kasuku. Najituliza kwake Kasuku yoyo, hataki nini tena, nini tena boka boka, nini tena, mbona kujiliza mtoto wa kiume eh? Ah, ngoja basi, ngoja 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 basi, ngoja kwanza, ngoja. Unacholia nini? Usikute yale matatizo yako unaanza tena. Mkeo umemkuta guest, maana uchoki kulalamika. Kila siku kija kwangu mimi ni mke wangu nimemkuta kakumbatiwa, mke wangu sijui kapigwa picha na nani. Ah, leo na nini mpaka unalia hivi? Umemkuta kabisa mwanangu. Jamaa yuko juu ya kiuno, yuko kwenye nini? Sasa unakuja kwangu unaanza kulia afu unieleze chochote kweli? Yaani leo ndo live bila chenga inaonekana leo. Maskini wewe. Angoja basi sasa, wewe mtoto wa kiume. Ngoja basi. Sasa si ndio uongee, niambie tatizo nini?
Koroboi.
Ehe.
Koroboi.
Nakusikia, niambie. Nini tatizo? Mimi ndo ndugu yako. Si hauna ndugu mwingine wa kumueleza tofauti na mimi?
Ndio sina.
Niambie. Tatizo nini?
Naogopa, naogopa Koroboi.
Sasa mtoto wa kiume unaogopa vipi? Na wewe boka, mbona hivyo? Au na mimi nianze kulia sasa kama unavolia hivyo? Umemkuta mkeo anafanya nini eh? Leo umemkuta?
Nimemuua mke wangu.
Nini?